Moving on, a man who was fixed by his wife in a defilement case against his daughter and jailed for life has been offered 3 acres of land in Marafa area in Kilifi County. Julius Wambua was jailed for life but served 9 years before his daughter admitted fixing her father together with her mother, leading to his release. Upon his release, former Kibwezi Member of Parliament Kalembe Ndile offered Wambua 2 acres of land and promised to construct a house for him. A businessman based in Malindi who owns a huge parcel of land decided to offer Wambua 3 acres of land to start life and do farming.
Huyu bwana kwa redio nikaelewa na hiyo shida juu watu hupitia shida sana.
Mimi kama Kalembe Ndile nilitoa eka 2 pale Kibwezi ili tumsaidie aanze kujiendelesha na maisha yake. So tumetravel kutoka kule Machakos, tumekuja hapa kwa sababu ya hiyo shughuli.
Hapa tuko saa hii, tuko shambani kwa Muindi Mukoma, na katika hii shamba tumekanyanga, ndipo Muindi Mukoma amesema atatoa sehemu ya eka 3, na ninaijua kabisa hii shamba yake.
Nataka kumshukuru Mungu sana kwa sababu nilifungwa maisha, lakini wakati huu mimi niko huru. So namshukuru Mr. Muindi kwa kutoa eka zake 3 ili akanikabidhi mpaka cheti ya title deed kuonyesha ya kwamba amenipea.
All right, we definitely appreciate actually giving a helping hand. That definitely goes farther to push the adage, one good turn deserves another. Let's take a look at other developing news. Public primary school head teachers are cautioning against reopening schools next Monday unless there are funds to facilitate preparations. The Kenya Primary Schools Heads Association chairperson, Nicholas Gathemia, is warning of chaos when schools reopen next week due to congestion. And as Shadrack Miti